Nilikuwa nataka niliache maana Ahmed Ally jana, meneja wako wa habari na mawasiliano alitamba sana akasema huyu kocha anayekuja haijawahi kutokea nchini, na tunaona zimesalia siku 10 tu kabla ya mechi ya kwanza ya hatua ya makundi. Tutegemee kuona ili jambo likikamilika kabla ya hapo, ama tutegemee kumuona mwalimu Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola akilianzisha jahazi kwenye mechi za hatua ya makundi?
Daniel na Matola ni interim coaches. Sababu timu lazima iendelee. Unapomtoa kocha mkuu ni lazima awepo kocha ambaye anaendeleza yale yaliyopo. Kwa hiyo niseme tu kwamba aliyosema Ahmed Ally, aliyosema CEO wangu ni sahihi. Tunaamini kwamba tutaleta kocha aliyo bora, kocha ambaye atakuja kutuvusha hapa tunapokwenda. Kwa hivyo tuko deep sana this time around kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa, kwa sababu tukifanya makosa tutakuwa tunarudi nyuma wenyewe. Kwa hivyo tunaamini kwamba tutafanya maamuzi sahihi na tukishirikiana na wataalamu wetu wa scouting na ushauri na baadhi ya makocha ambao wameshaifundisha Simba wanajua vizuri, wanatushauri kwamba nadhani mwalimu huyu atatutoa hapa kwenda hapa. Kwa hivyo washabiki wetu wakae tayari kumpokea mwalimu ambaye ni bora kabisa, ambaye ni mwalimu ambaye nadhani washabiki watampokea kwa mikono miwili.
Hawa wanaotajwa tutegemee?
Mimi siwajui wanaotajwa ni kina nani lakini niamini kwamba tutaleta kocha bora, kocha anayejua mpira, anayejua mpira wa Afrika, anayejua mashindano ya Champions League na mashindano mengine yote ya CAF.
Na hapo kwenye kocha, kabla sijaondoka kwa ufupi, nimetazama mitazamo ya watu wengi ikiwemo mashabiki wa Simba mitandaoni, wanamtazama Sven Vandenbroeck kama ni sehemu ambapo mlipaswa muanzie kwa pale kwenda mbele, kwa maana kwamba aliondoka Simba wakaona mafanikio ambayo ameenda kupata Morocco, wakaona mwaka jana ameenda na timu fainali, wanatazama kama pale kuendelea. Ndio mtazamo ambao tuseme viongozi mnao ama zaidi ya huo?
Nadhani kweli wewe ni mwandishi mbobezi, unanipeleka kwenye swali ambalo unataka majibu. Hayo ni mawazo ya washabiki, lakini viongozi tuna mawazo yetu pia ambayo tunadhani pia, niseme tu Sven ni kocha mzuri, ni kocha ambaye amefundisha vilabu vikubwa sana sasa hivi Afrika. Kwa hivyo sitaki kusema ni nani kwa sasa, lakini ni kocha ambaye atakuja, ni kocha bora ambaye anaifahamu vizuri Afrika.